Serikali mkoani Kagera imesema itaunda kamati maalum ya kufuatilia matatizo ya walimu ili kupunguza changamoto za muda mrefu zinazowakabili. Mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongela amesema kamati hiyo itashughulikia changamoto zilizo ndani ya uwezo wa mkoa huo, ilhali matatizo yanayohusu ngazi za kitaifa yatafuatiliwa katika wizara husika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Siku ya walimu kitaifa mkoani Kagera imeanza na maandamano ya walimu kutoka wilaya mbalimbali za mkoa huo ambayo imefanyika kimkoa katika wilaya ya Ngara. Salamu za walimu kwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongela zinajikita katika changamoto walizonazo walimu ikiwemo uhamisho usio na stahiki, malipo duni, kutopandishwa vyeo na kuhamishwa kwa sababu za kisiasa.
Kinachofanyika ni mniondolee huyu mkurugenzi, ama kwa kumtuma msaidizi wake wa afisa elimu au wa msingi au wa sekondari.
Njoo
Inaandikwa barua, mwalimu anahamishwa. Barua ama iko kimya au inasema kabisa hustahili chochote katika uhamisho huu. Kwa namna gani sistahili chochote?
Kisha mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongela akawataka walimu kutokata tamaa na kwamba serikali mkoani humo imejipanga kushughulikia matatizo yao yatakayokuwa ndani ya uwezo wa mkoa huo.
Tusinyosheane vidole. CWT njooni, TSD watakuwa wajumbe wa kamati, wote tukae tuonyeshane nani mzembe, na tutamjua nani mzembe na tutahangaika naye. La sivyo tukiyaweka haya tukayaweka kiujumla jumla, kila mtu atabaki CWT atasema halmashauri, halmashauri watasema TSD, TSD, kila mtu atakuwa anamnyooshea kidole mwenzake. Mwisho wa siku hatutajua nani haswa ni tatizo. Tutakaa kamati na mimi ninawaeleza utaratibu wangu. RIO kesho kufikia saa 8 barua zitakuwa zimetoka za kusema tuna kamati ya kimkoa ya kudili na matatizo ya walimu, tunakutana kila mwezi. CWT ni wajumbe, TSD ni wajumbe, wakurugenzi wote ni wajumbe pamoja na maafisa elimu wao.
Kando ya sherehe hizo, baadhi ya walimu wameelezea jinsi wanavyofanya kazi katika mazingira magumu, ikiwemo suala la ukosefu wa vifaa vya kufundishia.
Kule kutoka halmashauri vifaa labda nafikiri vitakuwa vimepungua au vimeisha. Kwa hiyo wanatulazima ili uingie darasani lazima uandae. Sasa kama una kifaa unaingiaje darasani bila kuandaa? Kwa hiyo imetubidi tuingie mfukoni mwetu kwa mshahara ule mdogo tunaoupata, tunachukua hela kidogo, tunanunua kalamu, tunanunua maandalio na maazimio pia.
Kumgusa mwalimu, kumwambia anunue chaki yeye mwenyewe, anunue kalamu yeye mwenyewe, wakati huo amfundishe mtoto kwa mshahara wake huo huo mdogo, na ana familia, ana watoto wanamtegemea huko nyumbani, inakuwa ni ngumu sana. Tunafanya kazi katika mazingira magumu. Tunaomba kwa kweli serikali ituangalie.
Walimu wamepandishwa madaraja mwezi wa 7, lakini mpaka sasa hivi walimu hawajapewa mishahara yao ya madaraja mapya. Kwa hiyo hii inawakatisha tamaa sana walimu katika kujituma kufanya kazi zao. Lakini pia kiacha hilo la madaraja, walimu bado wana madeni mbalimbali wanayodai serikali. Walimu wamehamishwa vituo vyao, wengine sasa wana mwaka, wengine wana miezi mitatu, mpaka sasa hivi hawajapewa stahiki zao wanazotakiwa kupewa kwa sababu wamehamishwa kituo.
Charles Mubea, TBC, Ngara, Kagera.